Jina naitwa Monicah Mbaraka, ni mtumishi wa Mungu. Ninayo furaha kushirikiana na wewe katika ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu amenipa ili tuweze kushare kwa pamoja. Na ni ujumbe ambao unaweza kukusaidia, ni ujumbe ambao unaweza ukakuletea matumaini katika maisha yako. Tusome kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23. Tunakwenda kuangalia neno la Mungu kuhusu kulinda moyo. Biblia inasema ya kwamba katika Mithali 4:23-24, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Neno la Mungu linatuagiza kuhusu kulinda moyo. Kwa nini tuulinde moyo? Biblia inasema moyo huwa ni mdanganyifu, unamdanganya hata yule mtu ambaye ameubeba moyo wake yeye mwenyewe. Kwenye moyo kuna mambo mengi yanakaa, kwenye moyo kuna vitu vingi vinaishi. Kwenye moyo wa mwanadamu anaweza akabeba vitu vingi vikakaa ndani ya moyo wake. Ndio maana unaweza kukutana na mtu hata anaongea peke yake barabarani, anazungumza peke yake njiani, atapiga na makofi, ataruka, mwingine atacheka, mwingine atahuzunika kwa sababu ya yale mawazo ambayo ameyajaza ndani ya moyo wake. Yesu akasema tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo, kwa sababu ndani ya mioyo ya wanadamu ndimo hutoka mawazo mabaya, ndani ya mioyo ya wanadamu ndimo maovu yanakaa, ndani ya mioyo ya wanadamu ndio kama ghala au store ya kutunza mipango yote ya mwanadamu. Mipango yote ya mwanadamu inaanzia moyoni. Mtu akitaka kujenga nyumba lazima aanze kuwaza kwanza, aanze kitu kwenye moyo wake na hatimaye ndipo kiingie kwenye utekelezaji wake. Sasa katika mioyo ya wanadamu kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akaviweka, lakini baada ya kuviweka kwenye moyo wake ndipo anaingia kwenye utekelezaji. Sasa mioyo mingi leo imebebeshwa mizigo mizito, mioyo mingi leo imekaa na mambo mengi ambayo hatimaye yanamsababishia mtu madhara. Unakuta kwamba mtu moyo umepanuka, sijui moyo umekuwaje, kwa sababu ya yale ambayo ameyajaza ndani ya moyo wake. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inatuambia kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Leo wanadamu tunatakiwa kulinda mioyo sana, kwa sababu moyo wako ukiwa msafi ndipo utakapomuona Mungu na ndipo utakapoona baraka za Mungu katika maisha yako. Katika moyo wako, moyo, kwa sababu moyo ni kitu ambacho kinakaa ndani ya mtu. Unaweza ukamwona mwanadamu kwa nje, lakini ndani anachokiwaza hukielewi, anachokifikiria hukijui, anachokikusudia ndani ya moyo wake huwezi kukielewa. Moyo unamdanganya mtu. Wengine mpaka wanadiriki kuua, wanadiriki kuua hata maalbino, wanadiriki, anakwenda anadanganywa kwamba ukifanya hivi utapata pesa, ukiiba, moyo unamdanganya. Kwa hiyo moyo unakuwa mdanganyifu. Na mtu ili aweze kuwa salama na aweze kuwa mzuri, moyo wa mtu ukiwa salama, moyo wa mtu ukiwa msafi, ndivyo atakavyokuwa na safi mpaka nje. Lakini kama kwenye moyo kuna shida, kama kwenye moyo kuna matatizo, kama kwenye moyo kuna huzuni, ndio maana leo unaweza kukuta mtu akaishi mpaka na jirani yake, atamchekea kwa nje, lakini kwenye moyo wake ni adui yake. Atamuona kwa nje, watacheka, wataongea, lakini kwenye moyo wake hamkusudii mazuri, hamwazii mambo yaliyo mazuri, hamkusudii mambo ambayo ni mema sana. Kuna mwingine unaweza kukuta kwamba kwenye moyo wake, kwa sababu moyo ulishaharibika, ukashangaa ya kwamba akiona hata mwingine amefanikiwa, kwake yeye inakuwa tatizo. Nini shida? Ni moyo. Huwezi ukajua anachokuwazia mwanadamu mwenzako, huwezi ukajua mtu anachokiwaza kwa sababu kimesitirika. Na wengi wao wanafikiri kwamba labda kwa sababu ni kitu ambacho anakiwaza ndani ya moyo wake, lakini Mungu hawezi kuona. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakuona. Mungu anaona mpaka ndani ya moyo. Ndio maana Yesu akazungumza katika kitabu cha Marko sura ile ya 7 ukianzia mstari wa 18 mpaka wa 23. Biblia anasema kwamba Yesu akasema, ndani ya mioyo ya watu hutoka uovu, ndani ya mioyo ya watu hutoka matukano, ndani ya mioyo ya watu hutoka uuaji, ndani ya mioyo ya watu hutoka ufisadi, ndani ya mioyo ya watu hutoka Mambo ambayo sio mazuri kuyatenda ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana neno la Mungu likatuambia, linda moyo wako, ujitenge mpaka na kinywa cha upotovu. Kuna watu leo wana vinywa vya upotovu. Kuna watu leo wana vinywa ambavyo sio vizuri. Kumbuka ya kwamba mtu anayanena yale yanayoujaza moyo wake. Mtu alichokijaza ndani ya moyo wake ndivyo atakavyoishi. Alivyojaza ndani ya moyo wake ndivyo atakavyotenda. Alivyojaza ndani ya moyo wake ndivyo atakavyokusudia kuwafanyia hata watu wengine, kwa sababu ndani ya moyo wake nini alichokitunza. Ndio maana katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Zaburi, mwandishi wa Zaburi anatueleza 119, ukisoma ule mstari wa 11, anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu likikaa kwenye moyo, kumbuka neno la Mungu liko hai. Kumbuka neno la Mungu ni uzima. Kumbuka neno la Mungu ni nyundo. Kumbuka neno la Mungu ni upanga. Ukiliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, moyo wako utakuwa salama. Ukiliweka neno la Mungu ndani yako, neno la Mungu likakaa kwa wingi. Biblia ikasema kwamba neno la Kristo, Wakolosai 3:16, likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Lakini leo wanadamu wanaweka nini? Unaweza ukajiuliza mwenyewe ndani ya moyo wako unaweka nini? Umejaza kitu gani? Kuna watu wamejaza mawazo mabaya. Kuna watu wamejaza uchungu. Kuna watu wamejaza kutokusamehe. Kuna watu wamejaza kunia mabaya. Kuna watu wamejaza vitu vya ajabu. Laiti kama kungelikuwa na uwezekano ukaufungua moyo wa mwanadamu, Mungu angekuwa ametupa ufunguo ukaanza kufungua mioyo ya wanadamu, kila mwanadamu ukafungua kile kilichomo, utakimbia. Saa nyingine yule unayemdhania kwamba huyu ni rafiki yako, mnaelewana, ni pete na kidole sana, ndio unaweza ukashangaa kumbe ndio hakutakii mema. Ni kwa sababu tu hujui moyo wake amejaza nini, huelewi kwenye moyo wake anakuwazia nini. Sasa watu wengi leo wanaharibikiwa au wanaharibika kwa sababu ya mioyo yao. Ukiuacha moyo wako uharibike, ina maana utaharibikiwa. Ukiacha moyo wako ukawaza mambo ambayo hayastahili. Ndiposa watu wengi wanamkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaza. Ndiposa watu wengi wanamtenda Mungu dhambi. Kwa sababu ya nini? Ya mawazo. Kwa sababu ya hali ya mioyo yao. Hali ya moyo. Hali ya moyo inamwathiri mtu. Hali ya moyo inampelekea mtu kufanya yasiyompasa kuyafanya. Ndio maana unaweza kuta kwamba mtu anajaza. Kumbuka kwenye moyo, kabla mtu hajafanya chochote lazima kianzia kwenye moyo. Sasa kwenye mioyo ya wanadamu, kama neno la Mungu halimo, kama neno la Mungu halijakaa, neno la Mungu halijapewa nafasi ya kuutawala moyo wa mwanadamu. Kumbuka moyo hauna sindano, hauna kidonge kwamba mtu anaweza akameza kidonge cha PPF moyo wake ukapona, au anaweza akameza kidonge cha Panado moyo wake ukapona. Moyo unatibiwa na neno la Mungu. Moyo ukitawaliwa na neno la Mungu, ukalitawala, neno likatawala moyo, neno likakaa kwenye moyo, neno likakaa, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizima, ina maana kitautibu moyo. Sasa leo wengi mioyo yao imeharibika. Mioyo ya watu wengi leo kwa sababu ya kutokulindwa. Unakuta mtu ataingia kanisani lakini moyo wake sio mzuri. Atafanya huduma za kiroho lakini moyo wake sio mzuri. Atafanya huduma lakini moyo wake kama hajaulinda, unaweza kukuta kwamba hata chuki ikawemo. Anafanya huduma za kiroho, anafanya mambo matakatifu, lakini kwenye moyo wake kama hajaulinda, Ni tatizo kubwa. Ndio maana leo utakuta watu wanaingia kanisani watasengenya. Anaingia kanisani atakuwa muongo. Anaingia kanisani atakuwa na vitu vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu hajaulinda moyo wake kama inavyostahili. Ndio maana maneno ya Mungu yakatuambia uulinde moyo wako kuliko fedha. Watu wanajua kulinda fedha, wanajua kulinda mali zao, wanajua kulinda vitu walivyo navyo, lakini kuulinda moyo. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba kuulinda moyo wa mtu, kuulinda moyo ili ukabaki salama. Na ndio maana Biblia ikatuambia mwenye moyo safi. Kumbe moyo ukiwa salama ndipo utakatupelekea hata kumuona Mungu. Kwenye moyo pakikaa vizuri ndipo patampa mtu nafasi ya kumuona Mungu. Lakini kama moyo hauko vizuri, moyo haujakaa sawa, moyo haujatengenezwa, na fahamu za mtu zitaharibika, na fahamu zake hazitakaa sawa. Watu wengi wanaharibikiwa kwa sababu mioyo ilishaharibika. Moyo wake alishaujaza mambo ambayo hayapaswi kuwa nayo. Alishaujaza starehe, alishaujaza yani mambo ambayo hayatakiwi yakae kwenye moyo wake. Akiamka ni kuwaza hayo, akitembea ni kuwaza hayo, akitenda ni kuwaza hayo. Ndio maana mpaka Biblia ikaandika. Leo unaweza kukuta mtu akawa na majibu mabaya kwa sababu ya hali ya moyo wake. Akawa na mazungumzo mabaya kwa sababu ya hali ya moyo wake. Akawa na tamaa mbaya kwa sababu ya hali ya moyo wake. Kwa sababu ya hali ya moyo wako, moyo wako utakavyouweka. Watu wengi wanabadilika tabia kwa sababu ya hali za mioyo yao. Kwenye moyo, moyo ni kitu ambacho kimesitirika. Moyo ni kitu ambacho huwezi ukakiona. Afadhali hata ya sura ya mtu. Sura ya mtu ukiiona sura ya mtu utajua kama amefurahi, utajua kama ana chuki, atakuchekea, utamuona, utamtambua kwa sura yake kwamba huyu ni fulani. Lakini kwenye moyo, kuiona sura ya moyo wa mwanadamu sio rahisi. Ndio maana Yesu akasema tuilinde mioyo ili iwe salama. Tuichunge mioyo yetu ili ikae vizuri. Ukiulinda moyo wako ukakaa vizuri, ukaulinda moyo wako ukakaa salama, kwa kulitunza neno, kwa kuliweka neno, kwa kuliruhusu neno liwe tiba ya moyo, liugange moyo, liutengeneze moyo. Linda kuliko yote uyalindayo. Hakuna mtu atakayekuja kulindia hali ya moyo wako. Hakuna mtu. Leo unaweza kutoka mtu akamwamini hata rafiki yake, akamwambia mpaka siri za moyo wake. Laiti ungejua huyo unayezungumza naye anakuwazia nini. Unaweza kuwa unazungumza naye ukamshirikisha hata mambo yako, ukamwambia hata mpaka mambo yako ya ndani, kumbe ndani ya moyo wake anawaza, maliza kuongea niende nikatangaze. Kwa sababu huoni hali ya moyo wake. Utakapomaliza tu kuongea tayari mwenzako ameshalianzisha. Nyumba kwa nyumba ameshaenda. Ameshaenda tena kwa marafiki zako. Leo kwa sababu ya hali mbovu ya mioyo ya wanadamu hata wanasalitiana. Ndio maana hata nikushauri usiwe mwepesi wa kumwambia mtu mambo yako ya siri ya moyo wako. Mwambie Yesu, kwa sababu Yesu ndiye atakayekutunzia siri. Lakini mwanadamu nakwambia hivi, hawezi kukutunzia siri. Kwa hiyo nikwambie mpendo kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Utunze moyo wako uwe safi, uulinde moyo wako uwe safi. Usitunze chuki kwa sababu ya jirani yako, usitunze mabaya kwa sababu ya jirani yako, usitunze yasiyostahili kwa sababu ya wanadamu wenzako. Maana kwenye moyo wako hakikisha pako salama. Pako salama Yesu akae, pako salama Biblia ikae, pako salama Roho Mtakatifu akae, pawe salama. Haleluya. Ulinde moyo. Najua kwamba tukiendelea na somo la moyo, watu wana mizigo kwenye mioyo. Wana mizigo kwenye mioyo, lakini mizigo hiyo yote mpe Yesu Kristo Atakusaidia. Mungu akubariki tukiwa tunaendelea na somo hili la kuulinda moyo. Kwa sababu mioyo ya wanadamu inapokuwa imeharibika ndio wanawakiana tamaa. Utakuta mtu anatembea barabarani, anamwangalia mwingine, anaanza kumwazia, anaanza kumsindikiza kwa macho, anaanza tayari uharibifu unaingia. Lakini kisa ni nini? Mioyo. Mioyo ya wanadamu, moyo wa mwanadamu. Watu wanawakiana tamaa kwa sababu ya nini? Alichokitunza kwenye moyo. Unajua, kwa njia ya moyo, moyo ni kitu cha ajabu sana. Kwenye moyo mtu anaweza akawa anazungumza hata kama hajakiri kwenye mdomo, ukamsikia anaongea kwenye mdomo, lakini kwenye moyo anaweza akaongea peke yake, akazungumza peke yake. Kwenye moyo anaweza kuwa anazungumza mwenyewe, ataongea anashirikisha mpaka na akili yake, ataanza anaongea mpaka na akili yake kwenye moyo. Mtu ataingia ibadani, ataimba, atahudhuria ibada, lakini kwenye moyo hayupo. Kwenye moyo wake unakuta hayuko pale. Mtajumuika pamoja, lakini mwingine moyo wake hauko pale. Anachokikusudia, anachokiwaza, unakuta ni kitu tofauti kabisa. Katika Marko, hebu tuliangalia hili andiko hapo. Katika Marko ile sura ya 7 mstari wa 18. Maandiko ya Mungu yanasema kwamba akawaambia hivi, huyo ni Yesu mwenyewe anazungumza kwa habari ya moyo, anaongea mwenyewe Kristo. Akawaambia katika mstari wa 18, akawaambia hivi, hata sasa ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Mstari wa 20 akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kimtokacho mtu, kwa maana ndani ya mioyo ya watu. Hebu sikiliza Yesu anachokizungumza. Ndani ya mioyo ya watu nini kinachotoka? Kwenye mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Kumbe mawazo mabaya yakitunzwa kwenye moyo usiolindwa yatakaa, na yakikaa yanaanza kutoka. Kwenye mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, hutoka uasherati, hutoka wivi, hutoka uuaji, hutoka uzinzi, hutoka tamaa mbaya, hutoka ukorofi, hutoka hila, hutoka ufisadi, hutoka kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Biblia inasema kwamba haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo, nayo ndio yanayomtia mtu unajisi, au kwa lugha nyingine ndio yanayomchafua mtu. Kumbe kinachomchafua mtu ni kile ambacho kinatoka moyoni. Biblia imesema kwenye moyo unatoka uuaji. Kumbe kabla mtu hajatenda anaanza kumwazia mtu. Anaanza kuwaza, anaanza kukiweka kwenye moyo. Kwenye moyo unatoka wivi, wizi. Mtu anakusudia, anatembea, anawazia duka la mwingine kwamba atahakikisha amekwenda kulibomoa. Limekaa wapi? Kwenye moyo. Kwenye moyo unatoka uzinzi. Uzinzi mpaka mtu anawaza kwenda kuzini na mke asiyekuwa wa kwake. Inatoka kwenye moyo. Kwenye moyo yanatoka matukano. Kwenye moyo vinatoka vitu ambavyo sio sahihi. Ndio maana Biblia ikatuambia linda moyo wako, haya yote yasitoke kwenye moyo wako. Kwenye moyo unatoka uchawi. Mtu anatunza uchawi kwenye moyo, na mioyo ya wanadamu mpendwa inatunza siri sana.
Lakini ndio maana Biblia akasema kwamba iko siku Mungu atazihukumu siri za wanadamu, siri za mioyo ya wanadamu, siri za matendo ya wanadamu, siri za yale wanadamu walioyatunza. Maana leo hii unakuta kwamba mtu ametunza kwenye moyo, huwezi ukajua alichokitunza ni kitu gani, alichokiweka kwenye moyo wake ni kitu gani. Huwezi ukaelewa ukajua. Leo mambo yamestirika kwenye mioyo ya wanadamu. Utaona wanatembea, utaona wanasafiri, utaona wanafanya hivi, utaona wanafanya, kila mtu anafanya kila anachotaka kukifanya, lakini kwenye moyo wake nini alichokitunza? Biblia ikatuagiza tulinde mioyo, usitunze mambo mabaya yasiyotakiwa, usitunze vitu ambavyo havistahili kutunzwa katika moyo wako, kwa sababu vitakutia unajisi au vitakuchafua, vitakusababisha usimuone Mungu. Usitunze hasira na fitina kwenye moyo wako. Leo watu wanaishi na fitina, hasalimiani na jirani yake, hasalimiani na mfanyakazi mwenzake, hasalimiani na mpendwa mwenzake, kwa sababu ya kila alichokitunza. Ametunza kwenye moyo wake, alinifanya hivi, alinitendea hili, alinifanya hivi, mpaka watu wanadiriki kulipa kisasi kwa sababu ya kila alichokitunza kwenye moyo. Anatembea amefunga furushi la kisasi. Watu wanatembea kwenye mioyo wana mafurushi, wanatembea wana mizigo mizito, na kibinadamu huwezi ukaiona ukajua kwamba fulani amebeba mzigo kwenye moyo wake. Atajitahidi kwa nje aonekane kwamba yuko salama, atajitahidi kwa nje aonekane kwamba hana tatizo lolote lile, lakini kwenye moyo wake yani amebeba kitu ambacho ni hatarishi. Amebeba bomu, likilipuka nafikiri mtakimbia. Amebeba bomu la uuaji. Ukija kusikia tu kwamba fulani amefanya hivyo, ndio utasema jamani, kumbe fulani naye amefanya jambo kama hili. Kumbe lilianzia wapi? Kwenye moyo. Lilianzia kwenye moyo wake. Watu wanakaa leo hii, anakaa na fitina, anakaa na waza lini atakapotekeleza hicho kisasi, lini atakapotekeleza hayo mabaya aliyoyakusudia kwenye moyo wake. Anakaa nayo, ameyatunza, anakaa nayo. Utafikiri, unajua moyo unaweza ukakaa kama akaunti ya pesa ya mtu. Kwenye akaunti mtu anaweza akatunza hata mamilioni ya pesa, na kwenye moyo mtu anaweza akatunza vitu vingi na vikakaa kwenye moyo wake, wala mwanadamu asijue. Mnaweza kuwa mnaishi naye nyumba moja, mnaweza kuwa mnakula naye meza moja, mnaweza kuwa hata mko kitanda kimoja, au mnaweza kuwa hata mnafanya kazi pamoja. Ukakuta ni mfanyakazi mwenzako, lakini kwenye moyo wake anachokuwazia na kwambia hivi ni kitu ambacho ni hatarishi. Lakini kwa mujibu wa Biblia inatuagiza tulinde mioyo. Kwa nini tulinde mioyo? Kwa sababu tukilinda mioyo yetu ikawa salama, mioyo yetu ikawa safi, tuna uhakika wa kumwona Mungu. Kwa sababu uhakika wa kumwona Mungu ni pale mtu anapokuwa na moyo ulio mweupe, moyo usio na makunyanzi, moyo unaoachilia, moyo unaosamehe, moyo usio na kinyongo, moyo usio na makunyanzi, moyo usiokuwa na tatizo. Huo moyo ndio utakaomuona Mungu. Lakini tusidanganyane, mtu aingie, aabudu, afanye yote, lakini kama moyo wake una matatizo, na wengi mioyo yao ilishajeruhiwa, wengine walishajeruhika kwa sababu ya majirani zao, walishajeruhika kwa sababu ya wanadamu wenzao, walishajeruhika. Anakaa lakini ana majeraha ya moyo. Nani anaweza kuutibu moyo? Yesu Kristo anaweza kutibu moyo. Ndio maana anasema ulinde, ndio maana anasema utunze. Na kwa sababu unajijua mwenyewe kwenye moyo wako, moyo wa mwanadamu hawezi kutunziwa na mtu mwingine. Hata kama ungekuwa na mke, mke wako hawezi kuutunza moyo wako. Hata kama ungekuwa na mme, mme hawezi kuutunza moyo wako. Ukasema basi nitunzie moyo wangu ukae salama. Hapana, moyo unatunzwa na mhusika mwenyewe aliyepewa. Kwa sababu anayoyawaza kwenye moyo wake, Mungu huwa anasikia mpaka kile mwanadamu alichokiwaza au kile anachokikusudia kukifanya. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Biblia inatuambia hivi, Mungu akaona mawazo ya mwanadamu yaliyomo ndani ya moyo wa wanadamu, anayoyawaza, anayoyakusudia ni mabaya siku zote.
Mungu akaamua kuihukumu dunia ya wakati wa Nuhu kwa sababu ya mawazo ya mioyo ya watu. Alipoona kwamba mwanadamu analolikusudia ni baya, analoliwaza ni baya, analonia kulifanya ni baya, Mungu akashusha hukumu kwa sababu aliona watu wamewakiana tamaa ambayo ilianzia kwenye mioyo, ikakaa kwenye mioyo, ikakaa kwenye mioyo ya mwanadamu. Mungu alipotazama akaona hii mioyo imekuwa migonjwa, na watu wengi wana ugonjwa. Unajua watu wanafikiri labda ugonjwa ni malaria peke yake, lakini hata mioyo nayo inaugua. Moyo wa mtu ukiugua unakuwa una shida. Lakini Biblia inatuambia kwamba tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo, kwa sababu uzima wetu uko kwenye mioyo. Moyo ukizidiwa ndio utakuta unaambia, jamani, pressure imepanda. Huu moyo umebebeshwa, mtu amewaza mpaka yamezidi. Au mwingine atakwambia pressure imeshuka, kwa sababu amewaza, ameushindilia mzigo moyo mpaka watu wanashindwa kulala kwa sababu ya mioyo, kwa sababu ya mawazo anayoyawaza. Anakwambia halali, anakesha usiku ukiingia hawezi kulala kwa sababu ya nini? Ya yale yaliyoulemea moyo wake. Lakini nakupa ushauri kwako, mpe Yesu moyo wako. Moyo wako ukimkabidhi Kristo, ukaachana na hayo yote, uzuri wake Yesu Kristo ana uwezo wa kutupumzisha hata ile mizigo. Leo dunia imejaa mawazo mabaya. Leo watu wanatenda dhambi bila kujali hata umri. Zamani watu walikuwa wanaangalia hata umri, wataangalia huyu labda wanaendana, lakini siku za leo kwa sababu mioyo ya watu ina magonjwa, utashangaa mama mzima anaenda na kijana kama mtoto wake, baba mzima anaenda na mjukuu wake. Kwa nini? Mioyo ina hali ngumu, ina hatari, imelemewa, imekuwa na ugonjwa wa kufisha. Ndio maana utakuta leo kwa sababu ya mioyo iliyojaa tamaa, unashangaa leo hata kuna ubakaji. Unashangaa mtu amebaka mzee wa miaka 70 kabaka kajukuu ka miaka 4, vitu ambavyo hata kwa wanyama havitendeki. Sijawahi kuona jogoo anabaka kifaranga. Tangu nimetembea sijawahi kuona. Au kakuta kwamba ng'ombe amebaka ndama, sijawahi kuona. Lakini leo mwanadamu aliye na akili timamu, kwa sababu ya mioyo ya wanadamu kuharibika, kwa sababu ya mioyo ya wanadamu kujaa maovu, kwa sababu ya mioyo ya wanadamu kujaa madawa ya kulevya, watu wanakula madawa ya kulevya, wanakula vitu ambavyo havipaswi. Kwa sababu gani? Mioyo imeharibika. Wapendwa, moyo ukiharibika, huwezi ukaenda hospitali ukatibiwa moyo huo. Ukasema moyo jamani, sasa hivi umejaa hasira, umejaa sijui nini. Kuna watu wengine mioyo yao ina hasira. Yaani ina hasira mpaka anatetemeka. Yaani ana hasira mpaka huwezi ukajua kwamba ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu una ugonjwa huu, moyo haujalindwa. Ndio maana nakushauri kwamba usiruhusu, usikae na kitu ambacho kitakuletea mzigo au matokeo mabaya katika maisha yako. Na ndio maana ninakushauri leo hii, mioyo ikiharibika, mioyo ya watu ikiharibika, mioyo ya watu, mwanadamu akiharibika anakuwa heri ukutane na simba. Utakutana na simba atakuchenga, utamchenga simba, utakimbia, utapita kushoto. Simba ukikutana naye unaweza hata ukakimbia, lakini mwanadamu kwanza utamwamini ni mwanadamu mwenzako. Lakini hebu nikushauri na nikuombee, yawezekana moyo wako ukawa unakutesa, moyo wako unakusumbua. Hebu niombe kwa ajili yako. Mpe Yesu moyo wako, mwambie Yesu nisaidie. Tuombe pamoja na wewe. Bwana Yesu Kristo, tazama namuweka ndugu huyu ambaye moyo wake unamsumbua. Yesu, naomba umsaidie. Wewe unasema tuje kwako tunaosumbuka na mizigo. Pumzisha moyo huu, muondolee presha ya kushuka na kupanda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoa mizigo ya mawazo mabaya, Ondoa mizigo yote ya kiroho, ondoa mizigo kwenye moyo, mpe pumziko, mpe amani, mpe furaha kwa jina la Yesu Kristo. Namleta mbele za uso wako Yesu, uwe msaada kwake, uwe ngome kwake, uokoe roho yake, uponye roho yake kwa jina la Yesu Kristo. Namleta kila aliyelemewa na mawazo, ameomba, ana huzuni, ana uchungu, Yesu msaidie, mpumzishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana.